News Updates, na mimi ni Latifa Leonard binti wa Kita. Sasa ni siku moja tangu mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 19 aitwaye Johari Twaha, mkazi wa mtaa wa Kigamboni mkoani Iringa, akamatwe na polisi kwa tuhuma za kumtumbukiza kwenye ndoo ya maji ya lita 20 na kumuua mtoto wake mwenye umri wa miezi 7. Polisi wamesema Johari aliua mtoto ili aende Dar es Salaam kutafuta maisha. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo, ambapo amesema Johari alimuua mtoto kwa sababu alikuwa anataka kwenda Dar es Salaam kwa baba yake kwa ajili ya kutafuta maisha. Kamanda alinukuliwa akisema hivi: huyu binti alimuua mtoto kwa sababu baba yake huyu binti, baba yake binti, yaani babu wa mtoto, yupo Dar es Salaam. Kwa hiyo aliitwa na baba yake kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuhangaika na maisha. Yeye anasema Iringa maisha ni magumu, yamemshinda. Kwa hiyo baba yake alimpa masharti kuwa aende Dar es Salaam bila mtoto. Kamanda alizungumza hivyo. Sasa Johari alitekeleza mauaji hayo Novemba 19 mwaka 2023 saa 5 katika eneo la Mawelewele mkoani Iringa kwa kumtumbukiza mwanaye kwenye ndoo iliyopo chooni, kichwa chini miguu juu, na kusababisha kifo chake. Sasa moja kati ya habari ambayo imeonekana kuwashangaza wanawake wengi na wanaume wengi, hususan ni wanawake, kwa sababu sio kawaida au sio rahisi kwa mwanamke kumtoa roho mtoto wake mwenyewe au kumuua mtoto wake mwenyewe. Sasa nitapitia baadhi ya maoni ya wadau ambao wameonekana wamegusia habari hii. Mwingine ameandika, mmoja ameandika, always huwa sitaki kuhukumu mtu au kumlaumu mtu kabla sijajua ni nini kilimkumba. Muhimu ni kumwomba Mungu tu akuepushe na matatizo ili usije kufanya maamuzi magumu kwenye maisha. Kuna muda mtu anapitia changamoto mpaka anakosa njia zaidi ya kuua. Imagine huyo mtoto na miaka 19 kazaa, hana msaada, hamna anayejua kala nini, kalala wapi, mtoto anaumwa, ni yeye na Mungu wake pekee ndio wanajua. Then msaada wake anakuwa ni baba yake tu, ambaye naye anasema kama unakuja njoo bila mtoto. Kifupi, huyu mtoto hakuwa na wazo la kwenda Dar, bali ni kwenda kwa mzee wake ambaye ndo alikuwa msaada wake wa mwisho. Hana option, ni Mungu pekee ndo anajua maisha na hatima ya huyu binti. Namwombea kwa Mungu amwepushe na haya majaribu, umri wake na anayopitia haviendani kabisa. Huyo ni Mhawizi. Mwingine anaandika, washikaji tusiwatelekezee hawa wanawake watoto, maisha ni magumu yanawapelekea kufanya vitu kama hivi. Wanaume hapa wanakumbushwa kuto kuwatelekeza wanawake na watoto. Kama wewe umejihusisha kwa namna moja na mwanamke mkapata mtoto, basi hakikisha unachukua yale majukumu na sio kumwacha mwanamke peke yake. Mwingine ameandika, bora hajaja, angefika huku angejiua yeye mwenyewe kutokana na ugumu wa maisha. Mwingine Munalavu ameandika, wengine tunatamani, wengine wanaua, Mungu tuokoe wanawake. Mwingine kaandika, unamaanisha daa hii hii ambayo kutoka Kariakoo mpaka Gongo la Moto masaa 5 kama unaenda Iringa au ni vipi? Mwingine kaandika, ndo hawa wanakuja kuwa ma house girl, imagine anaua mtoto wake wa kumzaa vipi wako wewe bosi ambaye utamwajiri. Mwingine kaandika, umri mdogo, elimu pia inaweza kuchangia, hekima ndogo, ukijiji nao unachangia kukosa hofu ya Mungu, tatizo la afya ya akili, msongo wa mawazo, maisha magumu yani. Na ukizingatia pia swala hili limehusianishwa pengine na afya ya akili. Mwingine kaandika, ila mwanaume aliyezaa naye huyu binti alitakiwa hawe na huyu binti kwa kipindi chote cha malezi ili mtoto apate nusura yake, ila siye wanaume, Mungu atusamee tu kwa kweli, nimeumia sana. Mwingine kaandika, da, hatupokei wauaji ndugu Johari. Mwingine kaandika, kuna haja mtu mzima aanzie miaka 30 plus, hii miaka 18 plus bado akili hazijakomaa, vitulie nyumbani, viendelee kulelewa hivi vibinti. Mwingine kaandika, da, nimemwanza mtoto tu maskini, bila shaka kalihangaika sana huku kakitamani mama yake amuokoe, kumbe mama yake mwenyewe ndiye kamtumbukiza kwenye maji. Mwingine kaandika, da, Mungu akuweke babangu mzazi uishi maisha marefu. Mimi baba yangu kanifata nilipokuwa nimepanga, maisha yamenichapa mimi na wanangu, katuchukua katurudisha nyumbani. Sijawahi ulizwa hawa mapacha baba yao nani, sijawahi. Ananiambia pumzisha akili.
Na sio kwamba ana uwezo kihivyo, lakini anatulea kama mayai mimi na wanangu. Changamoto inayoonekana hapa kutokana na komenti hizi ni kutokana na wanaume kutelekeza wanawake na watoto. Sasa huyu amekuja kusema anamshukuru baba yake mzazi ambaye alimfuata, alienda kumchukua na anamlea yeye na watoto wake, na hajawahi kumuuliza kwamba watoto ni wanani. Mwisho wa siku mtoto anaenda kuwa mtu fulani, anaenda kuwa mtu mkubwa, sembuse hata kuwa rais wa nchi baadaye. Baba ndo unajitokeza baada ya mtoto kuonekana ana manufaa fulani. Sasa wazazi ama vijana tusifanye makosa kwa wakati huu. Ukiwa na uhakika kwamba umempa mtu ujauzito, basi hakikisha unausimamia, unaulea vizuri ili upate kujua pengine huyo mtoto huwezi kujua Mungu alimpangia kuja kuwa nani. Mwingine kaandika Johari bado mdogo kiakili. Sasa da alisikia Simba la Masimba Dangote akataka aje amuone live. Ehe. Mwingine kaandika Johari umeharibu kabisa hali ya hewa. Yaani mtoto anavyouma unafanya tukio kama hili kweli mama, na kuombea uolewe na bilionea na mtoto usipate. Sasa Watanzania wengi wamesikitishwa na habari ya Johari ambaye alimuua mtoto yake kwa mikono yake mwenyewe. Ehe, sasa sababu inasemekana aliua ili aende Dar es Salaam, na hii ni kutokana na baba yake mzazi kumwambia kwamba aende Dar bila mtoto. Kimsingi mimba za utotoni bado zimezidi kuonekana ni janga katika taifa hili. Nini maoni yako kuhusiana na kisa hichi ambacho Johari amekifanya na sababu zimezidi kujitokeza? Ehe, na mimi ni Latifa Leonard binti wa Kita. Nini maoni yako? Asante, usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Nini maoni yako kuhusu Johari?
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.